Baragumu Live. Tunachoangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku ambayo tufanya mimi na wewe tuendelee kuzungumza pamoja, tujifunze, tuelimishane. Utakuwa sina kipindi hiki kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi. Lengo la kipindi ni kuelimishana na kupata taarifa ambazo ni sahihi kwa wakati. Naamini kabisa kipindi kimekuwa bora kwako siku zote, kimekuwa tija kwako wewe unaokifuatilia kwa makini na kufuata yale ambayo tunazungumza. Naamini kabisa huwa unajifunza. Kama nilivyosema jana usiku wakati tunaondoka hapa, ni kwamba leo tukutana asubuhi tutazungumza juu ya masuala mazima ya ujasiriamali, lakini leo hii tutazungumza ufugaji wa sungura kiuchumi. Kwa nini tunazungumzia hiyo kiuchumi? Mgeni wangu Elbariki Mchau, yeye ni mkurugenzi mwezeshaji kutoka TBCC Rabbit World Company, anazungumza na sisi hapa asubuhi ya leo kutuambia juu ya swala hili, na nimemleta tena kwa sababu tu nimekuwa mkinipigia simu sana na tunamhitaji yule bwana arejee hapa, namba za simu, tuna maswali ya kumuuliza. Tafadhali nimemleta hapa kwa nyinyi sasa mbele yenu muweze kuzungumza naye, muweze kuzungumza maswali. Lakini kwanza katika nafasi ya kwanza mpaka tukafika hapo saa 1 kamili nitakuwa naongea naye mimi na yeye hapa nikimoja mawili matatu juu ya kile kuzungumza. Lakini pia itapofika saa 1 tafadhali anza kuchangamkia laini za simu, namba utaona kwenye runinga na sema zile zote ambazo unazipigia siku zote, tafadhali fanya hivyo, piga tuzungumze pamoja, ulize. Tuzungumzie hapa ufugaji wa sungura kibiashara. Chukua hatua sasa, tuzungumze pamoja. Mzee wangu mzee Mchau, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana ndugu Kilala.
Karibu sana. Tulishafika hapa tunazungumzia mada hii ufugaji wa sungura, lakini leo tumeongeza neno kiuchumi, kwa maana kuinua uchumi wa kila Mtanzania ambaye anadhani kwamba akifuatilia akachukua maamuzi, basi tunaamini kwamba uchumi wake utakuwa. Hebu tuzungumze, tutakuzungumzia ufugaji wa sungura kiuchumi. Hebu fafanua hapa kuna maana gani?
Asante sana. Kwanza kabisa ni jambo la ufugaji wa sungura kwa hapa kwetu Tanzania na Afrika Mashariki ni jambo geni, kwa sababu ufugaji wa asili katika nchi yetu ni ufugaji wa mifugo mikubwa kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika. Na ufugaji wa sungura sungura wamekuwa wakifugwa kwa muda, lakini walikuwa wakifugwa kama pets, yani kama vile tunavyofuga mbwa, umeona, lakini si kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya kitoweo rasmi. Ukienda katika familia nyingi hapa kwetu utakuta kitoweo kinachotumika ni nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, kuku, bata, lakini huwezi nikaja kwako Kilala ukaniandalia nyama ya sungura. Na si kwamba watu hawapendi kula sungura, ni kwa sababu hawana taarifa za kutosha kuhusiana na ulaji wa nyama ya sungura, na hicho kimekuwa ndicho kikwazo tu peke yake ambacho kimewafanya watu wasimle sungura. Lakini kama wangepata taarifa sahihi kama hizi ambazo tutawapatia sasa, maana yake ni kwamba watakuwa ni walaji wa sungura na watachangamkia mradi mzima wa ufugaji wa sungura. Sasa turudi kwako kama ulivyouliza kwamba kwa nini tufuge sungura kiuchumi. Tunamfuga sungura kiuchumi kwa sababu namba moja, neno uchumi linatawala nguvu ya manunuzi, linatawala mustakabali mzima wa namna utakavyoweza kuzalisha kipato rasmi ambacho kitakuendeleza katika mahitaji yako rasmi ya kila siku. Na pia nguvu za kiuchumi zitakufanya uweze kupata maendeleo katika familia, katika jamii, yani katika community na pia katika taifa kwa ujumla. Na kwa sababu serikali zetu zote duniani, serikali yoyote duniani inategemea kupata kodi kutoka kwa wananchi wake, na hawa wananchi hawawezi kulipa kodi kama hawana kipato, na ndani ya kile kipato ndipo ambapo tunalipa kodi mbalimbali na tozo mbalimbali za serikali. Sasa ufugaji wa sungura, tunauzungumza kufuga sungura kibiashara kwa sababu tuna uwezo wa kutengeneza mapato makubwa katika kipindi kifupi ukilinganisha na ufugaji wa mifugo mingine. Kwa mfano, sungura akifugwa, sungura yani hawa ambao tunazungumzia sasa kibiashara, ukiwa na sungura mmoja jike aweza kuzaa mara 6 kwa mwaka kutokana na mafunzo na utaratibu ambao tutaelimishana. Na pia sungura huyo huyo jike ana uwezo wa kuzaa watoto kati ya 6 mpaka 10 kwa uzao mmoja. Kwa maana yake hapa ni nini hichi? Maana yake ni kwamba kama utamfuga sungura na ukawa na sungura, let's say ukawa na sungura 14, yani pea mbili, Ambazo pea moja ni sungura majike 6 na dume mmoja. Kwa hiyo ukiwa na pea mbili maana yake ni sungura 14. Kwa hivyo hawa sungura 14 ukawafuga sasa, kwamba umemaanisha kwamba hii ni shughuli, na nataka tu niwahakikishie watazamaji wetu kwamba sungura hawa 14 ukiwafuga wana uwezo wa kukulipa mshahara kabisa na ukaendesha maisha kama vile sisi. Mimi niko hapa kwa sababu nawakilisha kampuni au nawakilisha taasisi yangu, na wewe uko hapa kwa sababu unawakilisha taasisi yako ambayo ndio iliyotualika. Kwa hivyo manake ndani ya hizi taasisi tunazofanyia kazi, manake tunalipwa mshahara au tunapata mapato. Sasa ufugaji wa sungura wauweza kabisa kumpatia mtu kipato cha kuridhisha. Sasa hebu tuende na watazamaji wetu katika hawa sungura 14 tuone nini wanaweza kutufanyia katika mwaka mmoja. Ukiwa na sungura hawa 14, maana yake wana uwezo wa kuzaa kwa uzao mmoja tu wanazaa sungura 72. Hawa sungura 14 maana yake watakao kuwa wanazaa hapa ni wale majike 12. Kwa hivyo ukizidisha 6 mara 12, maana yake ni sungura 72 watakaopatikana katika uzao wa kwanza. Sasa tuchukue tu kwamba hawa sungura wetu, kwa sababu ya sisi bado ni wageni, hatuwezi kuwazalisha mara 6, tuwazalishe mara 5 kwa mwaka. Manake hawa sungura 14 watatupatia sungura wapya 360 katika kipindi cha mwaka mmoja. Sasa basi, hii ni nini? Sisi kama TBCC Rabbit World tunaingia mikataba na hawa wafugaji rasmi ambao wataingia katika mpango huu. Huu mkataba unamsaidia huyu mfugaji kuwa na uhakika wa soko la kuwauza hawa sungura wake watakao kuwa wanazaliwa, yani lile ongezeko. Sasa hawa sungura 360 maana yake sisi tutawanunua wakiwa hai. Angalia kitu ambacho watu wengi hawana taarifa nacho. Sungura tangia kuzaliwa mpaka kuvunwa, afikie kuvunwa, ni miezi kati ya 4 na 5. Na katika hii miezi 4 na 5 huyu sungura anakuwa amefikia uzito wa kati ya kilo 4 na kilo 5. Kwa nini afikie kilo 4 na kilo 5 uzito? Ni kwa sababu ametunzwa vizuri. Na ndio maana hatutaki mtu aingie katika ufugaji wa sungura bila kupitia mafunzo maalum namna ya kumfuga ili hatimaye aweze kuvuna yale mazao yakiwa na ubora ule unaokubalika katika soko. Na hii inatupelekea nini kwa huyo mfugaji? Kitu atakachokipata, manake sisi kama wanunuzi rasmi wa hao sungura kwa mujibu wa ule mkataba ambao tutakao sainiana na wao, manake huyu mfugaji kila sungura mmoja ana uwezo wa kufikia kilo 4 mpaka kilo 5. Bei pendekezwa sasa ni kilo moja ni shilingi 8,000 ambayo tunainunua kutoka kwa huyu mkulima au mfugaji. Kwa maana yake kama sungura ana uwezo wa kufikia kilo 4 mpaka 5, tukichukua hii kilo na ni bei ya kilo ya chini na ni uzito wa chini ambao ni kilo 4. Kwa hivyo 4 mara 8 maana yake ni 32,000 kila sungura mmoja atamuuza. Ukizidisha wale sungura 360 ambao watakaozaliwa kwa mwaka huo, si ndio? Ukawazidisha sasa mara gharama ile bei atakayopewa, si ndio?
Ndio.
Maana yake kwa mwaka, kwa mujibu wa mafunzo yetu, huyo mkulima atapata shilingi 19,520,000 ambazo atazivuna kutokana na ule uzao wa sungura 14. Kwa nini atafikia hapo? Katika ule uzao wa kwanza wa sungura 72, unaona, tutatoa hapo sungura wazazi wengine kati ya 25 na 30 katika wale 72 tutawatengeneza sungura wazazi na uzao wa pili. Sasa hawa 50 wao wazae tu mara moja. Yaani tumechukulia kwamba wakizaa tu mara moja manake ni 50 mara sita, manake ni sungura 300. 300 na wale 360 manake utapata ni sungura 610. Ukiwazidisha mara 32 unapata shilingi 19,520,000. Na Mtu ambaye anaweza akasema, ah, sasa kumbe ni rahisi hivyo, mbona kwa nini na mimi nisijiunge sasa hivi? Tunasema ajua, tunataka kwanza upate mafunzo ili twende pamoja. Unaona, kwa mimi ninaamini katika ukweli na taarifa sahihi, na watu wengi sana wameshindwa kufikia malengo, si kwa sababu kwamba vitu haviwezekani, vinawezekana, ni kwa sababu wanachukua